Dakika 90 za mchezo kati ya JS Kabylie dhidi ya Young Africans zimetamatika huko nchini Algeria, na Dar es Salaam Young Africans wameondoka na alama moja katika uwanja ambao ulikuwa unautumia ile uwanja ambao ulikuwa unatumia unaingiza zaidi ya watazamaji 50,000, lakini kwa mujibu wa taarifa za mwisho ambazo tulizipokea ni kwamba tiketi 45,000 zilikuwa zimekwisha kuuzwa. Kwa hiyo unaweza kusema robo tatu ya mashabiki wa JS Kabylie walikuwa uwanjani kwenda kuishuhudia timu yao ikitafuta alama tatu, lakini imeshindikana na Young Africans kang'ang'aniza, imepatikana alama moja. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagara. Tutafanya mambo mawili makubwa ndani ya kipindi hiki na wewe utaenjoy vizuri. Kwanza tutakupa takwimu za mchezo huu, na mimi sitotoa takwimu, atatoa Alois Sagara. Tutazichambua kwa namna ambavyo performance ya Young Africans na JS Kabylie tumeitazama, lakini pia tutauchambua mpira kwa ujumla pamoja na matukio ambayo tumeyaona uwanjani. Mwalimu wa klabu ya JS Kabylie amefeli wapi, wakati mwalimu wa klabu ya Young Africans Pedro Gonçalves amefanikiwa wapi? Au na yeye plan ilikuwa ni kupata ushindi lakini ikashindikana. Alois Sagara, tunaweza kusema God is good, right?
Naam. Ya.
Mungu ni mwema. Kile ambacho Watanzania tulikuwa tunatamani kukiona kinatokea ndicho ambacho kimetokea.
Ndio. Kimetokea.
Plan ya Young Africans, kabla tujaendelea, mwalimu wa klabu ya Young Africans kipindi anaondoka Tanzania alisema ya kwamba game yoyote ambayo iko mbele yao wanastahili kwenda kupata ushindi. Mimi ile nikaamini ni kitu kinaitwa winning mentality. Kwa maana ya wachezaji wa Young Africans kipindi wanaingia kwenye hii mechi waliambiwa kwamba hamwendi kutoa draw au kupoteza, mnaenda kwenye hii mechi kwa ajili ya kutafuta alama tatu.
Yes. Yeah.
Kwa maana yake ni kwamba kadri game ilivyokuwa inaendelea mbele, saikolojia yenu ikibadilika sana itashuka chini na kusema fine, hii game tumekosa alama tatu, sasa tutafute sare. Kuliko hilo nawaambia wachezaji sasa ingieni uwanjani mkatafute sare. Manake sare ikishindikana watasema tupambaneni tusifungwe.
Yes.
Sina, tukishafungwa tayari watasema jamani tupambane tusifungwe magoli mengi. Sio unanielewa vizuri?
Yeah.
Yani inatafuta afadhali katika lengo ambalo mnakuwa mmejiwekea. Labda kama una kitu nataka kuzungumza kabla ya kukupa nafasi ya kuelezea takwimu.
Yes, na ukitazama hata kauli aliyokuwa anatumia afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, alikuwa anasema Yanga itawashangaza watu, na ndio kitu ambacho tunakishuhudia hivi sasa. Walikuwa wanaichukulia Yanga kama ni underdog kwenye lile kundi ambalo lina Al Ahly, lina JS Kabylie, lina AS FAR Rabat na Yanga mwenyewe. Sasa ambacho anakifanya Yanga ni kama surprise kwa wale watu ambao walikuwa wanaidogosha timu kwamba wakiona ni ya kawaida, lakini mpaka sasa tunavyozungumza wananchi wako kileleni, na kuna mmoja kanitumia ujumbe anasema wanahisi baridi kwa sababu ikitokea Al Ahly akapoteza mchezo wake dhidi ya AS FAR Rabat ambao utapigwa muda mfupi ujao kwa maana ya saa 4 kamili, Yanga basi watakuwa pale kileleni mpaka baadaye kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo ni furaha saizi mitaa ya Twiga na Jangwani watu wanasherekea huko.
Yep. Yep. Bana, naona unaishi kwenye malengo yako. Alois Sagara, tusipoteze muda bila wakati, nadhani tupitie takwimu za mchezo kwa namna ambavyo mtazama, then tutazichambua takwimu kwa kuangalia performance ya Young Africans pamoja na JS Kabylie, then tupige uchambuzi wa moja kwa wa jumla wote, tumpe mtazamaji wa Data Sports.
Yes. Kwanza timu zote zilikuwa zinapishana, yani hakuna timu ambayo ilichagua ku sit back.
Tunasema transition game. Yep.
Yes, kwamba njoo nikipokonya mpira nakuja kwako, tunapishana yani.
Hii anakuja. Yep.
Yes, kwa hiyo ukitazama mchezo JS Kabylie wameweza kupiga jumla ya mashuti 16, yani total shots.
Sawa.
Yanga wamepiga mashuti 11. Kwenye mashuti 16 ya JS Kabylie ni mashuti 6 pekee ambayo aliweza kulenga lango. Ina maana mashuti 10 ndio alikuwa ni off target.
Lango, sawa.
Kwa upande wa Yanga wao walipiga mashuti 3.
Sawa.
Sijui unaweza kutazama, ina maana mashuti karibia 7 ndio aliweza kufanyaje kutoka nje ya lango.
Sawa.
Unatazama big chances ambazo zimekuwa created na missed kwa sababu walitengeneza nafasi lakini wakashindwa kuzitumia, na ndio maana tumeona full time ni 0-0, kwamba hakuna aliweza kufanikiwa kupata bao.
Wakashindwa kuzitumia. Yep. Sawa.
Yanga ametengeneza nafasi kubwa moja amepoteza, kama sikosei ilikuwa ni Celestine Ecua.
Yep.
Upande wa JS Kabylie pia wamepoteza nafasi moja kubwa.
JS Kabylie. Yep.
Kwa hiyo natazama ni mchezo kwanza kwa numbers ulikuwa ni kama vile umebalance. Timu zote zilikuwa zinafika kwa zamu, timu zote zilikuwa zinashambuliana kwa zamu, na tumekuja kuona dakika 90 zinatamatika ikiwa ni 0-0.
Bin sifuri. Yep.
Makipa haswa kipa wa Yanga kwangu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameperform vizuri sana. Ameibeba Yanga mabegani kutumia uzoefu wake. Kumbuka Djigui Diarra ni mlinda mlango wa timu ya taifa ya Mali. Kwa ana uzoefu mkubwa anapokuja kwenye ngazi ya klabu kama Yanga, kwenye klabu kubwa kama Yanga ambayo anajua kiu yake mafanikio, anahitaji kutimiza vitu gani, lazima afanye vitu kwa ukubwa zaidi, na ameweza kuonyesha klasi yake kuwa ni miongoni mwa magolikipa bora zaidi ambao tuko nao nchini Tanzania, lakini pia hata barani Afrika.
Sawa. Sawa. Sawa.
Tusimdogoshe tu kwa sababu anacheza ligi yetu. Kumbuka ligi yetu ni ligi nambari 5 kwa ubora, ubora ambao anaonyesha Djigui Diarra unaakisi bila ubora wa ligi ambao anacheza golikipa huyo.
Anacheza yapo, sure.
Yes.
Bwana, ni Alois Sagara huyo, tumeyatazama takwimu zile za msingi sana. Umezungumzia Young Africans amepiga jumla mashuti 11.
11. Matatu yamelenga lango.
Yameenda, manake shoot on target ni 3, si ndio?
Ni matatu, yes.
Wakati mashuti 8, si ndio?
Mashuti 7.
Mashuti 7 ni off target.
Yeah. Mashuti 8, yes, you are right.
Mashuti 8 ni off target, mashuti 3 ni on target.
Yeah. Yamelenga, yes.
Wakati kwa JS Kabylie total shot ni 16.
16, 6 yamelenga lango, mashuti 10 yamekuwa off target.
Yep. Tunaweza tukasema Young Africans amefikiwa zaidi kwenye mchezo kwa kwanza na takwimu ya shoot, ukipiga shoot on target pamoja na shoot off target, tunaweza tukakubaliana ya kwamba licha ya kupata sare katika mchezo huu, lakini Young Africans amefikiwa sana.
Yes. Yeah. Sahihi.
Na tunarudi kitendo cha Young Africans kufikiwa sana, sababu ilikuwa ni nini? Tunaweza tukakubaliana mimi na wewe ni kutokana na pressing ambayo Yanga walikuwa wanaifanya uwanjani.
Yes.
Ukiangalia game ilivyokuwa, Alois, nime notice kitu kutoka kwa mwalimu wa Young Africans Pedro Gonçalves kwamba ni mwalimu ambaye anaifanya timu yake kuwa na pressing ambayo haieleweki uwanjani.
Gonçalves. Yeah.
Naweza nikamuelewa kwenye mambo mawili kwamba anatunza energy ya wachezaji wake, lakini pia anafanya hivyo kama mbinu mojawapo ya kujua weakness ya mpinzani iko wapi, ili space ambazo hizo space ambazo zitakuwepo timu iweze kuziexploit na kwenda kupata matokeo.
Yeah.
Naweza nikamuelewa kwenye muundo huo wa kiufundi sana.
Yes.
Lakini pressing nimesema ana pressing ambayo haieleweki. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia game ilivyoanza, pressing ya Yanga ilikuwa ni mbele sana.
Yeah.
Sio kama unanielewa, eh?
Yes.
Walikuwa wanawekea sana pressure defenders wa JS Kabylie, ukiongezwa na Bilodi, kwamba ukishawekea pressure it means umeondoa kwenye concentration.
JS Kabylie. Hapo nazungumzia kwa anafanya high line pressing kwa maana juu kabisa kule kuanzia build up JS Kabylie, Yanga wanawafika kwa wingi.
Sasa ulivyokuwa ukiondoa concentration, manake utengenezaji wao wa mashambulizi unaharibika.
Yeah.
Ukiharibika wanabaki na chaguo la kuamua kupiga mipira mirefu.
Mirefu.
Ikishakuwa mpira mrefu manake ni mpira wa kugombania.
50-50, yes.
Sasa ukirudi hapo ndiko ambako JS Kabylie walikuwa hawafiki kwenye lango la Young Africans kutokana na pressing ambayo Yanga walikuwa wanaifanya kuanzia mbele, kwa maana ya high pressing, akiwemo Ekua pamoja na Dube, lakini pia Max alikuwa anasaidia, Mudathiri, Pacome, nilikuwa naona wanasaidia hivi.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini kuna muda Yanga walikuwa wanashuka mpaka kwenye eneo la katikati, tunasema mid block.
Kwa maana ya low block, mid low block.
Yeah. Ila kuna muda walikuwa wanashuka kwenye low block. Sasa ukianzia kwenye mid block mpaka kwenye low block, ndio hizo total shoots ambazo unaziona umetoka kutuambia hapa 16 zilikuwa zinapatikana.
Na Florence baada ya kuamua kucheza kwenye mid block au kushuka hadi kwenye low block, ndo tulikuwa tunatazama JS Kabylie wakitumia zile half chances ambazo kwa zinapatikana, wanapenyeza mipira na wana penetrate, wanamfikia Diarra.
Yep. Yapo.
Yes.
Na ndio ilikuwa nafasi pekee ya wao kuwafikia Young Africans, kwa sababu walivyokuwa Yanga wanakaba kwa high pressing walikuwa hawafikii Young Africans.
Yeah.
Ila Yanga wakishakuwa kwenye mid block tu na low block, nafasi za JS Kabylie kuwafikia Young Africans zilikuwa ni nyingi sana.
Yeah.
That's why at the end of the day Yanga wakawa wanajikuta wanafanya madhambi ambayo yalikuwa yanawapa faida JS Kabylie, lakini pia na mipira iliyokufa kama kona ambazo zilikuwa zina yep.
Na kwenye kona Yanga hawajapata kona hata moja. JS Kabylie amepata kona 7.
Okay.
Unachokizungumza uko sahihi kabisa.
Ehe, ndicho sasa hicho tunachokizungumza. Kwa hiyo pressing ya Yanga ndio ilikuwa inatoa nafasi kwa JS Kabylie kufika langoni kwa Young Africans au kutokufika langoni kwa Young Africans.
Yes.
Ukija kwa JS Kabylie totally kwamba uundaji wao wa mashambulizi ukoje? Ukiangalia ni timu ambayo inategemea zaidi washambuliaji kutokea pembeni. Leo alikuwepo Boudebouz, if I'm not mistaken, jina lake inavyotamkwa, pamoja na Magri ambaye alikuwa wanatokea pembeni.
Yeah.
Ukiwaangalia hata viungo wao wa katikati akiwemo Babacar Sall, walipokuwa wakireceive mipira, target ni kumtafuta Boudebouz kaenda wapi, pamoja na Magri wamekaa wapi, wawape mpira kwa ajili ya kupiga cross kwenda kwa Aymen Mayusi, si ndio, ambaye wanamjua ni mzuri kwenye kucheza aerial balls.
Yeah. Yes. Yeah.
Unakumbuka chance aliyoipata, nadhani ilikuwa ni corner ile, ilipiga ikagonga post.
Yes, kapiga header, gonga post ya juu.
Lakini ukirudi hata kwenye hiyo kona ambayo Mayusi alipiga ikaenda ikagonga post, unarejea tu kwa sababu ya pressing ya Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo ujengaji wa mashambulizi wa JS Kabylie first half ulikuwa unategemea zaidi viungo wa washambuliaji kutokea pembeni, kwa maana ya kuhitaji ile mipira ya kuchota, kwa maana ya crosses. Ukija second half ni kama walibadilika.
Yeah. Yes.
Kikawa walichokuwa wanakifanya ni kwamba wanacheza sawa na pressing ya Young Africans, lakini hawategemei sana aina moja ya ujengaji wa mashambulizi kwa maana ya kupitia pembeni. Kilichokuwa kinafanyika ni pasi kupigwa kwenye half space, kwa sababu walijua kuna gaps nyingi sana zinaachwa kati ya wings back wa Young Africans pamoja na kiungo wao wa katikati ambaye alikuwa ni Duke Abuya.
Yeah.
That's why hata mwalimu Pedro Goncalves akachagua kumuingiza Azizi Andabwile Pamoja na kumwacha Duke Abuya uwanjani, lakini pia akamtoa Mohamed Hussein na kumuingiza Shadrack Isaka Boka.
Boka
Maanake mwalimu alitaka kumuongezea energy Duke Abuya ya kupata mchezaji mwingine ambaye atasaidia katika kulilinda lango la Young Africans.
wakati wanashambuliwa.
Yapo. Lakini pia akaingiza mchezaji ambaye anamjua ni mzuri kwenye mikimbio, kwa maana anaweza akaiongezea timu nguvu kwenda kushambulia kwa sababu alikuwa ameshamtoa Mohamed Hussein. Kwa hiyo ukiangalia mipango ya Pedro Goncalves kwenye hii game, yeye
Kwa 100% kabisa. Yes.
amefanikiwa kwa namna yake, hauwezi ukalaumu. Na nadhani mfumo ambao anautumia wa kupress huu utakuwa na faida sana, kwa sababu niliona hata kwenye game dhidi ya FAR Rabat alifanya the same.
Yeah.
Yaani ni mwalimu ambaye anabadilika badilika sana kwenye issue ya pressing. Na nilizungumza hapa nikakwambia kwamba pengine sababu moja ya kiufundi ni kwamba anatunza energy ya wachezaji wake na kupata kuwaona maeneo gani muhimu ambayo ni kama weakness ya mpinzani anaweza akaitumia wachezaji wake kama faida ya wao kwenda kufika langoni kwa mpinzani.
Mpinzani.
Ukiangalia kuna muda Shadrack Isaka Boka uliona namna gani alivyokuwa anafunguka, kuna namna ambavyo Young Africans, na hapa sasa naleta kitu kingine mezani hapa.
Yeah.
Yanga sidhani kama wanapaswa kuendelea kuishi kwenye mfumo wa low block. Kwa nini? Kwa sababu hawanufaiki nao hata wakati ambao mpinzani amekuja na idadi nyingi sana ya wachezaji kwenye lango lao.
Zaidi watakuwa wanakaribisha sana mpinzani kufika langoni mara kwa mara na wao kufanya madhambi pengine hata na kona.
Yep. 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 Kwa maana yake nazungumzia ile tunasema ni in case for counter attack.
Yes.
Kama uliangalia game ya Arsenal dhidi ya Bayern Munich, wakati ambapo Bayern ameenda kumshambulia Arsenal, katikati Bayern alikuwa ameacha wachezaji wawili tu na Emmanuel Neuer alikuwepo kwa nyuma, kwa sababu yule huwa ni sweeper goalkeeper, ana tabia ya kusogea mpaka eneo la juu kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakati Arsenal wameupoka mpira, Eberechi Eze, Martinelli akampa Eberechi Eze, Eze akampa Eze akatani, Martinelli kashafungua kashasogea mbele, ikawa ni counter attack, Bayern anapigwa chuma ya tatu. Ukiangalia Young Africans wamepata sana hizo moment uwanjani, lakini hawajanufaika nazo.
Yes.
Kwa maana yake hamna umuhimu wa timu kuwavuta zaidi wapinzani, kwa sababu target ya nyingine ya timu yoyote ambayo inakaa kwenye low block ni kwamba njooni, ila tukishawapola mpira mtasimulia, maana nyavu zenu kule zinaenda kucheka.
Sasa hapo Florence inaendana pia na uharaka wa kutenda matendo kiwanjani, kwamba tumewapoka mpira, tunakuwa tunafanya overturn kwa haraka zaidi kumfikia mpinzani.
Ndio. Sawa.
Kuna nafasi imetokea, imepigwa pasi Pacome akadilewa kwa amepoteza nafasi, ilikuwa ni counter attack.
Sawa.
Wale walikuwa wachache kwa mbele. Hiyo ni hasara mojawapo ya low block, kwamba unapocheza low block uone wachezaji ambao ni sharp zaidi, haraka zaidi kufanya reaction, kugeukia lango la mpinzani na kwenda kumwathiri na kumzuru pia.
Yep. Sawa.
Yes.
Bwana mtazamaji wa Data Sports, mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagara, mwita nahodha ambaye hajawahi kuwa na makando kando kama vile alivyo Martin Odegaard na wala sio Bruno Fernandes. Tunaendelea kuyatazama yale ambayo tumeyaona pale nchini Algeria kwenye mchezo kati ya JS Kabylie dhidi ya Young Africans. Mashaka yangu Alois Sagara, mara baada ya kutoa tathmini kuhusiana na nini ambacho kimeonekana uwanjani, nilikuwa nawaambia pale kipindi tunaangalia game, nikamwambia Yanga ananufaika na hii draw kwa maana anachukua alama 4.
Yes. Kimetokea. Yes.
Lakini sala za Young Africans ni Al Ahly ashinde game dhidi ya FAR Rabat.
Hiyo ndio itakuwa faida au hasara kwake.
Nazungumzia ni faida kwa sababu Al Ahly atakuwa ame calculate ame kusanya alama 6, sawa eh?
Yes. Fikisha alama 6. Yeah.
Akikusanya alama 6 the next game ni Cairo, sawa eh? Kwa hiyo manake ni kwamba FAR Rabat anakuwa amepoteza game mbili, alafu kuna JS Kabylie ambaye anaenda kucheza dhidi ya FAR Rabat.
Yanga dhidi yake. AS FAR Rabat.
Si unaelewa vizuri?
Yeah, yeah.
Maanake ni game ambayo hata ikiwa na suluhu au mmoja akashinda kati yao, kati ya FAR Rabat au JS Kabylie, bado position ya Young Africans kuendelea kutoka kwenye hili kundi kama moja ya timu ambayo inaenda hatua ya robo finali inaongezeka zaidi.
Yes.
Ila kama FAR Rabat atashinda leo, si unaelewa vizuri?
Yeah. Ndio.
Kama FAR Rabat atashinda leo mbele ya Al Ahly, maanake ni kwamba kuna mazingira magumu ya kundi yanazidi kuongezeka, kwa sababu the next game itakuwa ni FAR Rabat dhidi ya
JS Kabylie, Yanga dhidi ya Al Ahly.
JS Kabylie. Kwa hiyo maanake sasa hiyo next game kitakachofanyika kama itatokea FAR Rabat atashinda leo, maanake FAR Rabat atakuwa na 3, JS Kabylie si ana 1, si ndio? Young Africans ana 4.
Yes, yeah.
Maanake FAR Rabat atakuwa anapambana hiyo game atafute zingine alama 6, wakati Young Africans ana tough mechi dhidi ya Al Ahly.
4, Ahly ana 3 pia. Al Ahly
Wakati JS Kabylie naye pia anaweza akapambana kutafuta alama 3, afikisha alama 4, si unaelewa vizuri?
afikishe 4 pia. Yeah. Yes.
Kwa hiyo labda Young Africans kama leo FAR Rabat atashinda, si unaelewa vizuri?
Next game yeye akiwa anacheza na Al Ahly, ili hata asipopata matokeo ya ushindi basi dua zake ziwe FAR Rabat pamoja na JS Kabylie, mmoja kati yao asishinde hiyo game.
Yes.
Timizi game iishe wapi? Iishe draw. Sio kama naelewa vizuri.
Yes, na Yanga kwa jinsi walivyocheza. Unajua zamani ukisikia timu ya Tanzania inaenda kucheza nje, basi unafikiria mabao 5, mabao 4, yani 4 plus kuendelea.
Sawa. Sawa.
Lakini kwa sasa vilabu vyetu vimebadilika. Tazama Yanga, yani kwa miaka hivi karibuni vilabu vyetu havina tena unyonge nyumbani kama ugenini. Tazama game plan ya Yanga aliongea nayo na imemnufaisha kuondoka na alama 1, sio mbaya. Amefikisha alama 4 kwenye kundi, Ahly ana 3, anacheza na AS FAR Rabat, itategemea anamalizaje.
Very sure.
Akitokea amefungwa Yanga na sare ya kileleni, na itakuwa ni furaha zaidi kwa wananchi na kupiga hesabu kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo vilabu vyetu saizi havina tena ule unyonge. Tazama Yanga alivyocheza, ni energy, hakuna uoga, hakuna nini, ni kutokana na
Unakumbuka kipindi tumefanya kile kipindi kuhusiana na Ali Shabani Kamwe alivyokuwa anazungumza.
Yes.
Nilikwambia neno gani? Nikakwambia hivi, Waarabu wa zamani sio Waarabu wa sasa. Sio kwamba wamepoteza ubora. Ni kwa sababu nguvu ya sisi kuwakimbiza imeongezeka sana.
Yeah.
Kinachofanyika kwa sasa ni kuji update tu. That's why leo Mwarabu anataka apambane kwenye uwanja wake ashinde, kwa sababu anajua akienda away anaweza asipate matokeo, tofauti na misimu iliyopita. Mwarabu alikuwa anajua nakupiga nyumbani kwangu na kuja na kwako na nachukua alama.
Yes. Na kupiga ugenini pia.
Bwana, nakushukuru sana wewe ambao umeendelea kuichagua Data Sports. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagara. Nyuma ya kamera alikuwepo Mr. Paco ambaye ni kipenzi, anampenda sana Djigui Diarra, ameniambia hivyo. Mpaka wakati mwingine.